Perfect. One Mix TV.
Nimekufahamu kama Snopa Bigsome Daddy. Sasa sijui jina lako ni Snopa au Big Sam Daddy.
Jina langu ni Snopa Bigsome. Ya, hiyo Big Sam Daddy ni kama tuswag, unajua majina ya kuingilia mjini. Yeah.
Ulitambulishwa na Baba Levo na ID na ngoma ambayo ulifanya na Shilole, nakumbuka ndo ngoma ambayo ilikutambulisha rasmi on that day. Lakini hapa karibuni nakuona kama kuna kamgogoro ambako uko nako na Baba Levo ambaye ndo alikuleta, tuseme kama ndo alikutambulisha rasmi kwenye media kibongo bongo. Nini tatizo?
Kweli tulifanya ngoma inaitwa Kabugubugu, ilikuwa mimi, Baba Levo na Shilole. Nafikiri kitu kikubwa ambacho kilichotukwamisha, kwa sababu kwanza first time Baba Levo mimi aliniona, nilikuwa na harakati, nilikuwa na wimbo wangu unaitwa Teamu, nilifanya na Tundaman. Kwa sababu Baba Levo mimi naye pia tunatoka mkoa mmoja na ni watu pia ambao tunafahamiana before, yani kabla hata ya mambo yote mimi kufika mjini sio na nini, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri pia mkoani. Yani ukitaja wasanii wawili au watatu au mmoja, basi lazima utataja jina la Snopa Bigsome. Umeona? Kwa hiyo Baba Levo baada ya kuona harakati zangu zile kipindi kwa jela, na pia katika udiwani wake aliahidi kwamba atatambulisha wasanii, yani atasaidia wasanii kadri awezavyo yeye. Alivyoona harakati zangu na kipindi kwa jela, baada ya kutoka akaona sasa ndo wakati sahihi, kwa sababu jela unajua kuna TV, akaona sasa ndo wakati sahihi wa kumsaidia mtu kumfikisha sehemu fulani. Yeah, ndipo hapo harakati na mimi na Baba Levo zilipoanzia. Yeah.
Na kitu gani ambacho kinafanya mpaka sasa hivi mnakuwa kama mnakwama, especially wewe? Yaani unaonekana kama unalalamikia zaidi bro.
Kitu watu wasichokijua ni kwamba unajua mimi na Baba Levo tumekutana, lakini pia hatuna mtaji. Unajua alikuwa na moyo wa kunisaidia. Baba Levo alikuwa anataka jina langu mimi Snopa Bigsome, Snopa nifike mbali. Umeona? Lakini kitu kikubwa ambacho kilituangusha tulikuwa hatuna mtaji. Tunahitaji kushoot video kali, tunahitaji kurekodi nyimbo kali, tunahitaji yani kujibrand pia, umeona, mavazi, vitu kama hivyo. Sasa sisi tulikuwa hatuna mtaji. Ni moja kati ya vitu ambavyo vilitufelisha. So nakumbuka matatizo mimi na Baba Levo alipoanzia, alianzia kwenye Kabugubugu hiyo hiyo. Wakati tunataka kushoot video, sababu kuna watu walikuwa wanatusupport, lakini pia Baba Levo alikuwa miba mingi, njaa nyingi. Unajua pia alikuwa ametoka jela gerezani, kwa akawa hana hata mia. Kwa muda wote anategemea sasa mimi, kwa sababu Baba Levo ni mtu ambaye ashawahi kuharibu mkoani. Kwa watu hawana uaminifu naye. Kwa watu walikuwa na imani sana na mimi, kwa sababu Kigoma sasa hivi wanahitaji wasanii wapi? Unajua toka wametoka kina Baba Levo, Linex, Chege, kina nani kutoka mkoa wa Kigoma. Hakuna msanii mwingine ambaye kashatoka tena Kigoma. Ukiachana na kaka zetu ambao ni mastaa, hakuna upcoming tena. Kwa hiyo watu wa Kigoma macho yao yote akawa kwangu. Umeona? Na ndio maana pia hata Baba Levo alimwambia dogo huyu hapa tunakukabidhi, nenda naye mjini. Kwa hiyo shida zile moja moja mbili tatu, hatuna uwezo, hatupati vile tunavyotaka, lakini tulikuwa tunapata kidogo. Kwa Baba Levo njaa zikawa nyingi sana. Ikafikia hatua sasa tunataka kushoot video ya Kabugubugu, ndipo ugomvi ulipoanzia. Baba Levo ananipigia simu kesho, yani tushalipia kila kitu, kila kitu location. Ananipigia simu ananiambia, yani kesho ndo tunaenda kushoot, ananipigia simu, Shilole amekataa ashoot video mpaka umpe hela. Alafu akaniambia mimi pia bila nguo za kuvaa si shoot. Nikamwambia sasa Baba Levo mimi hela naitoa wapi? Kwa sababu mimi ni mdogo wako na umenitambulisha kwa watu kwamba unataka kunisupport unisaidie. Sasa ukishasema swala la nguo, sijui Shilole tumpe hela, mimi sina hela na sijui tutazitoa wapi hizo pesa. Akaniambia basi kama hutaki basi mimi naviacha. Nikamwambia poa bro, utakavyoamua. Kwa baada ya hapo siku tumefika location, nikafikiri masiara, tumefika location, Baba Levo hajatokea.
Wala Shilole.
Wala Shilole hajatokea. Baada ya hapo tumekaa, mimi nikawa nimeumwa sasa, ndio msimu wa corona nikawa nimeumwa. Nilivyoumwa nikazidiwa, nikakaa mwezi mzima, ikabidi nirudi mkoani. Nilivyorudi mkoani nimelazwa kama mwezi mzima hospitali kabisa. Watu wadau sasa wanakuja wananiletea taarifa, wananiambia oya, tumeona interview ya Baba Levo kasema kafanya sehemu fulani, anasema kwamba mmeshindwa kushoot video kwa sababu huna nidhamu. Sasa unajua kipindi kile nilikuwa naumwa nini, kwa hiyo nikawa sina uwezo wa kufanya chochote, kwa hiyo nikawa napuuzia pia kwa sababu nilikuwa najali sana afya yangu.
Kwa nilivyokuja kupona nikasema sasa huu ndo muda sasa wa kurudi tena kuendeleza harakati zangu, kwa sababu pale nilipokuwa nimeishia mimi mwenyewe niendelee, kama nitapata wadau kunisaidia watanisupport. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa ndo hapo sasa ndo harakati zilipoanzia sasa. Kwa hiyo nilivyoachia ngoma yangu ya Makopokopo, nikipata interview watu pia wananitambua kama msanii wa Baba Levo. Kwa hiyo lazima niulize harakati za Snopa na Baba Levo ziliishia wapi. Umeona? Kwa hiyo ndo harakati zilikuwa hivyo. Alafu pia ukiangalia Shilole, Shilole hawezi kusema Snopa hana nidhamu, kwa sababu katika watu ambao walikuwa wananikubali na nasema dada yangu yule ana upendo, Shilole ana upendo sana. Kwa sababu ukiangalia Snopa, mimi huyu Snopa ambaye ni mdogo kabisa, yani siwezi kuwa kabisa kwenda kumlingia Shilole au kuwa na utovu wa nidhamu kwa Shilole, kwa sababu mimi naamini Shilole ananipenda kwa sababu gani? Alikuwa ananishauri. Snopa, kuna hichi na hichi na hichi unatakiwa ufanye hivi. Snopa, kuna hichi na hichi na hichi unatakiwa ufanye hivi. Snopa, muziki unataka hivi. Snopa, muziki unatakiwa uende hivi na hivi. Snopa, kuna vitu anafanya Baba Levo ni mtu mkubwa, wewe usifanye, achana navyo. Fanya hivi ili ufike mbali. Kwa hiyo huyo ni mtu ana upendo na wewe. Kwa hiyo siwezi kumvunjia heshima kwa sababu ni mtu ambaye ana upendo na mimi. Kwa sababu mtu hawezi kukushauri hivi hivi bro. Kama mtu akupenda hawezi kukushauri. Kwa hiyo Shilole alikuwa ananishauri sana. Umeona? Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mazingira yaliotengenezwa sasa, Baba Levo alikuwa yuko kati. Kwa hiyo Baba Levo ndo mwanae sana na Shilole, mimi sio mwanae na Shilole, mimi mdogo wake tu. Kwa hiyo Baba Levo ana uwezo wa kuzungumza lolote lile, kwa sababu mimi siwezi kumfikia Shilole kwa wakati na wala Shilole afanyeje hawezi kunifikia mimi kwa wakati, kwa sababu mtu kati ni Baba Levo, kwa sababu Baba Levo ndo aliintroduce kwa Shilole pia. Yeah.
Nataka uniambia kwa sasa hivi mawasiliano yako wewe na Shilole kama amekata pia?
Yeah, of course ni hivyo kama amekata, lakini namshukuru pia hata Brother Uchebe ni mtu ambaye pia naye ananisupport, ananishauri pia. Hata juzi kwenye show hapo tumekutana naye pia akaniambia napenda kitu unachokifanya Snopa, endelea kupambana, utafika mbali, vitu kama hivyo. Na pia ujue kitu kingine kilichokuwa kinasababisha mimi nijikate pia kwa Baba Levo, kwa sababu tulikuwa hatuna sehemu ya kulilia zaidi ya Shishi Food. Kwa hiyo muda wote tunaenda kula bure. Sasa Baba Levo ni mwanae na Shilole. Kwa hiyo lazima ale bure. Sasa mimi siwezi kuendelea kula bure pia. Kwa hiyo lazima nijihangaikie kama mtoto ambaye nahitaji kufika sehemu. Unajua mimi ni mtu fulani ambaye napenda kuishi jinsi akili ya mtu ilivyo. Yaani mtu akiwa na akili ya kuniona kwamba mimi ni mstaarabu, basi na mimi nitakuwa mstaarabu vile vile. Mtu akiniona mimi ni mjinga, basi nitamwacha nichukulie vile vile na ujinga wangu, kwa sababu ujue wote hapa mjini tumekuja kutafuta. Yeah, kama tumekuja kutafuta. Na kitu kikubwa hata mimi wazazi wangu wananihusia, wananiambia mwanangu, silaha yako kubwa huko mjini ni nidhamu, kwa sababu tumekulea vizuri, tumekulea katika mazingira mazuri. Pia ni mtu ambaye hatujawahi kupata kesi yako yoyote ya utovu wa nidhamu. Yaani mtu mwenye upendo, ni mtu ambaye sio tajiri, lakini chochote unachokipata huwa unashare na wenzako. Kwa hiyo endelea hivyo hivyo na mjini utafika. Na ninashukuru pia na bless za wazazi. Ya, muziki unaendelea.
Makopokopo, moja ya ngoma ambayo hata video yake, moja ngoma fupi sana, fupi kinyama, alafu inaisha bado utamu wake upo. Sio kama unafuatilia comment za wadau wako, wanakuuliza kwa nini umetufanyia hivi? Yaani kwa nini hujataka kutupa ile test ambayo sisi tulikuwa tunaitaka labda? Kwa nini uliamua vile?
Unajua Makopokopo nilitaka ni design kitu ambacho kitakuwa kifupi afu kitamu. Lakini pia nimeona comments zimekuwa nyingi sana za wadau, na sikutegemea kabisa kama nitapata mapokeo ya vile, kwa sababu unajua hata nimefanya kabugubugu na wasanii wakubwa lakini haikupokelewa vile kama Makopokopo. Makopokopo kiukweli imeniletea majibu mazuri sana. Yaani toka nimeanza muziki wangu, yaani Makopokopo ndio imekuwa wimbo ambao umenifikisha sehemu. Pia nashukuru walinicheki baadhi ya wasanii wakani DM, mdogo wangu, mbona bonge la goma, tunafanyaje? Unajua ni siku ya kwanza nikamwambia basi fresh tutaongea. Pia kuna baadhi ya wasanii walimcheki director Kilonzo, wakamwambia tunahitaji kufanya kitu hapo. Nikasema basi kwangu ni kitu kikubwa, unajua mimi ni msanii mdogo sana, yani Kasnopa kenyewe kako hivi. Unajua Kasnopa kenyewe kako hivi. Kwa nahitaji pia kuwa hivi. Umeona, nahitaji kuwa mkubwa. Kwa hiyo siwezi kuwa mkubwa bila watu, bila wasanii wakubwa, bila support ya wananchi, umeona, bila support ya wadau wa muziki. Kwa hiyo nategemea kwamba remix itakuwa bonge la goma. Kwa wale waliosema kingoma kifupi, saizi kitakuwa hivi. Yeah.
Okay. Umejipanga vipi na changamoto ya kuchukua wasanii wote kuweka kwenye video? Unajua changamoto ya kuchukua wasanii wote kuweka kwenye video. Au ndo tutaona video ambayo ina miss baadhi ya watu.
Najua kweli ujue swala la kuweka watu wakubwa sehemu moja waga kuna changamoto pia. Sababu kuna mmoja atatakaje saa 6, kuna mwingine mnashoot labda saa 2, mwingine atakaje saa 6, mwingine atakaje saa 8, mwingine hata saa 10. Unajua zile, najua hizo changamoto zipo. Lakini tutajaribu kukabiliana nazo. Tukishindwa basi tutafanya animation video. Lakini kikubwa mimi nia yangu ni kwamba tufanye video ambayo wote watakuwepo, kwa sababu na malengo na muziki wangu, umeona. Nahitaji jina langu la Snopa Bigsome liwe kubwa zaidi, na haliwezi kuwa kubwa bila kuzingatiwa na watu, bila kupewa support na watu. Unajua, ya Snopa ni kama nilivyosema, Snopa ni jina dogo sana. Kwa hiyo nahitaji Snopa Bigsome, yani niwe Big Sam kweli, yani ile nikifika naona kweli huyu mtu kapambana na kafika. Na kiukweli nachomshukuru Mungu, mimi nina magoma mengi makali tu mazuri, ya na mangoma makali, na nimejipanga vizuri. Kikubwa tu nachoomba nizingatiwe tu na watu. Yeah.
Yeah, okay. Ongea nao sasa hivi wale uliowashirikisha kwa ajili ya kuwaomba sasa at least wakuangalie kwenye video, wasije wakawa na maratiba mengi. Jaribu kubonga nao kidogo.
Bana, kaka zangu jamani, wasanii wakubwa, Snopa Bigsome niko hapa kuwaomba jamani, tukimaliza kufanya voko kwenye video pia tutoe moyo huyo huyo ili tuweze kufanya video kubwa na kali, ili mdogo wenu niweze kusogea mjini. Ya, ni hicho tu yani.
Snopa sasa hivi anahitaji kitu gani kwenye mziki wake? Tushaona sasa baadhi ya mikwaruzano na mtu ambaye amekuleta mjini, management bila shaka hauna. Unahitaji kitu gani sasa hivi ili wananchi wakufanyie?
Mimi kitu cha kwanza nachohitaji ni kuzingatiwa, cha kwanza. Kwa sababu nikizingatiwa mimi nitafika. Unajua nisipozingatiwa it means kwamba nikiachia kitu kitakuwa tu kinaenda tu vile. Unajua nahitaji jina la Snopa lizingatiwe, yani kwamba Snopa Bigsome mtu fulani, kwamba nikiachia ngoma nazingatiwa. Pili, kipata wadau ambao wataendelea kunisupport itakuwa kitu kizuri zaidi, kwa sababu muziki pia unahitaji pesa. Ili ufanye kitu kizuri zaidi unahitaji kuinvest, unahitaji kufanya video kali, unahitaji kupata mavazi, unahitaji kujibrand kama msanii pia, umeona. Kwa hiyo bila management pia hicho kitu ni kigumu. Lakini pia nisikimbilie kwamba management kipindi hicho sijazingatiwa, naweza nikapata management afu nisizingatiwe. Kwa hiyo kikubwa cha kwanza naomba kwanza wananchi na wadau wa muziki wanizingatie kwamba Snopa Bigsome ni mtu fulani ambaye anafanya kitu fulani na fulani. Yeah.
Wanaohitaji kumpata Snopa wanampata wapi kwenye mitandao ya kijamii? And kwa wale ambao wanataka kufanya collab pia wazingatie kitu gani kwenye ngoma zao before ili waje kushirikisha kwenye ngoma? Maana kuna msanii mwingine ngoma ikiwa aina fulani hawezi kufanya, lakini kuna mwingine ngoma ikiwa aina fulani anaweza kufanya. Wewe binafsi unazingatia kitu gani kwenye ngoma ili mtu aje kufanya remix au kufanya collab na wewe, na pia kitu gani ambacho msanii kama hawezi kukifanya asikufuate kabisa? Na mtu akitaka kukubuka na kupata wapi? Mashabiki wanakupata wapi?
Cha kwanza wadau wa muziki wakitaka kunipata, Instagram account natumia Snopa Bigsome ambayo ni SNOPABIGSOME, ambayo ndo Snopa Bigsome. Pia YouTube channel yangu ni Snopa Bigsome hivyo hivyo, SNOPABIGSOME. Kwanza kikubwa ni niombe wadau pia, mapokeo ambayo yalikuwa kwenye makopokopo yazidi zaidi ya hapo. Alafu kingine, mimi mtu akitaka kufanya collab na mimi ni twize tu, ngoma ikiwa kali mimi nafanya. Yeah, yani kitu cha kwanza ninachozingatia kwamba ngoma iwe kali, basi mimi nafanya. Yani ngoma tu ikiwa kali, yani unajua kitu kikubwa cha kumteka mtu ni kitu ambacho yeye mwenyewe pia anajua mimi nafanya kitaniletea impact fulani. So ninafanya imradi nimefanya kwamba nimekuridhisha wewe. Sifanyi ili nikuridhishe wewe, lakini nafanya kwa niaba ya watu, wadau wa muziki, nafanya kwa niaba ya mashabiki wa muziki. Unajua muziki ni lugha ambayo inatuunganisha watu wote. Mimi nakumbuka zamani kuna tuliwahi kuhadisiwa story kwamba na mababu zetu kwamba kuna mtu aliwahi kuoa kwa sababu ya muziki. Na akawa tajiri. Kwa hiyo muziki ni lugha ambayo inatukutanisha. Hata mwenyewe pia nadhani muziki ndio umefanya tukutane hapa pia, na nafikiri baada ya hapo tutakuwa tuna mengi tu ya kushauriana, ya kushare na ya kufanikisha maisha pia. Kwa hiyo muziki ni lugha ambayo inamkutanisha mtu yoyote yule. Kwa kama ni lugha ambayo inatukutanisha watu, ni vyema kwamba ngoma iwe kali ili kila mtu aweze kupata impacts Sehemu tofauti tofauti, na mtu aweze unajua muziki pia ni maisha, mtu aweze kupata kipato, aendelee kusonga na maisha. Hasa ukiangalia sisi tuliotoka familia za kimaskini tunafanya muziki kwa nguvu ili tupate nafasi walau angalau na sisi tuonekane. Yeah.
Wakati kabla tujawasha mic, kuna kitu uliniambia, ulinigusia kuhusu WCB. Unaweza kutuambia little bit kuhusu WCB? Ulisema hukusainiwa, ulikuwa unafanya mazoezi pale, si ndio? Natamani ushare hiyo story alafu washauri kitu ma underground wasanii wachanga wanaokuja wafanye vitu gani at least kujipusha wenyewe. Unajua wewe ulikuwa unafanya mazoezi, wao wengine ambao wao wanataka mpaka mtu aje amvute mkono, manager ampeleke studio, unawashauri kitu gani? Na unaweza kushare na sisi hiyo story kidogo ya WCB?
Kifupi bwana, mi kifupi pale Wasafi mtu wa kwanza kabisa kumfahamu ilikuwa ni Liza, kwa sababu producer Liza kipindi anaanza production, anajifunza production, msanii wake wa kwanza kabisa wa kufanyia demo ilikuwa ni mimi. Kipindi anajifunza production. Kwa hiyo hadi anarekodi, anapata zali, anaenda Burundi, anatoka Kigoma kwenda Burundi, anatoka Burundi kurudi Kigoma, anafika Kigoma pia anapata connection ya kwenda WCB, mimi nilikuwa niko naye. Na hata siku anaondoka mimi ndo nilimsindikiza. Kitu kikubwa ambacho Liza aliendelea kuweka connection kati ya mimi na yeye, ambayo hiyo connection ndio ilisababisha mimi kufika pale Wasafi, kuwa naenda katika mazoezi, kwa sababu nakumbuka kipindi hicho hata nani nafikiri hata Lavalava alikuwa bado hajatoka, alikuwa bado hajasainiwa, alikuwa hajasainiwa Zuchu, alikuwa hajasainiwa. Na nakumbuka hata kipindi hicho tulikuwa tunakutana na marehemu Mbalamwezi pia, ya ni moja kati ya watu ambao tulikuwa tunakutana nao pale. Wasafi mimi nilikuwa naenda tu kufanya mazoezi nini na nini vitu kama hivyo, ambacho ni unajua katika kuhustle unategemea labda mtu kuna siku atakuja ataniona, unajua zile. Lakini pia nilichokuja kugundua wale watu wako serious sana na muziki. Yani wako serious sana, afu pia huwa hamsaini mtu tu kwa kumuona eti leo anakusaini, wanataka wakuone juhudi zako, afu pia wanakutengeneza katika ubora, na ubora uwe pia na nidhamu ikiwemo pia, umeona. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kuwashauri wasanii upcoming kwamba kwenye maisha usitegemee mtu atakusaidia kama hujaonesha kitu. Ujue mimi mwenyewe Snopa na udogo wangu huu, lakini Snopa na udogo wangu huu najaribu kupambana kuonesha kwamba mimi ndo Snopa, lakini najaribu kupambana kuonesha kwamba oya, mimi kitu changu, bidhaa zangu nilizonazo ni hizi hapa. Kwa hiyo katika kuonesha bidhaa zangu ni mtu ndo ataona sasa, oya, kuna dogo mmoja kama vile, unajua zile, unajua inafikia hatua unasema, kuna dogo mmoja kama vile anafanya fanya vizuri, anaitwa Snopa Big Sam sio na nini, unajua ndio hivyo unavyoanza kufuatiliwa hivyo. Kwa hiyo juhudi zako na nidhamu yako ndio vitafanya watu wa kusupport pia. Yeah, mtu hawezi kusupport hivi from nowhere tu kwamba umekaa ghetto tu kwamba eti oa fulani, mtu hawezi kusupport hivyo. Muziki pia unahitaji pesa. Kwa hiyo kama unafanya kazi, fanya kazi kweli, usiache kazi tu kwa sababu ya muziki, utafeli. Kwa sababu utahitaji kurecord studio, ni pesa inahitajika, utahitaji kushoot video, pesa inahitajika, utahitaji kununua nguo ili uonekane muonekano tu, hata walau angalau tu muonekano kidogo ambapo mtu atakitaka kukusaidia, kusupport, akuone kwamba una muonekano fulani hivyo. Kwa hiyo muziki, nachowashauri watu kwamba wajitahidi kujitoa wao kama wao, afu baadaye msaada utafuata. Yeah, hivyo. Kabugubugu, hey, kabugubugu. Alicheza kabugu nayo pam param pa pa pam pam pa pa. Kabugubugu, hey, kabugubugu, hey. Alicheza kabugu nayo pam para pa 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 pa. Ipi ngoma kali ni makopo kopo ababa kopo kopo. Ebane, mimi naitwa Snopa Big Sam, Big Sam Daddy. Ukitaka kunicheck kwenye mitandao ya kijamii natumia Instagram, natumia Snopa Big Sam ambayo ni SNOPABIGSOME, ambayo ndio inakuja jina la Snopa Big Sam. Instagram, YouTube pia natumia Snopa Big Sam hivyo hivyo, unaweza ukasubscribe YouTube channel yangu pia, utakuwa umetisha sana, maana itakuwa ni kizazi zaidi, kwa sababu utakuwa unapakua magoma yangu na utakuwa umenisupport sana. Facebook page yangu ni Snopa Big Sam hivyo hivyo, SNOPABIGSOME.
Perfect One Mix TV.